Pia kusiko sahihi, kunaitwa kuomba vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndicho nataka kusema kwamba kama pointi namba 3 ya hizi kanuni ninazoziongelea ni kazi.
Mm.
Kazi ifanyike kwa bidii, ifanyike kwa ubunifu, ifanyike kwa kupewa muda.
Mm.
Kazi usioipa muda simple huithamini.
Mm.
Unasema una kazi lakini huwekezi muda wako kwenye hiyo kazi.
Mm.
Kwa urahisi sana hiyo kazi wewe huithamini.
Haya, mtumishi wa Mungu barikiwe sana kwa kweli, muda umetuishia sana, na ninaamini ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kupitia somo hili. Basi wewe ambaye ulifuatilia siku ya kwanza na siku hii ya leo, kuna vitu ambavyo umeviongeza katika kazi zako unazozifanya, katika njia zako ambazo unatamani kufanikiwa, katika mambo yako ambayo umeyaweka, katika ratiba zako ambazo umeziweka. Usisahau kanuni hizi ambazo tumekuhimiza. Ufanye kazi tena kwa bidii, lakini uipe muda, lakini pia uwe mbunifu. Kama wewe ni mama ntilie unapika pale, sio kila siku tu asubuhi tu ukariri kwamba unakunywaga chai na chapati. Wakati mwingine hata kama ni yale mandazi unayoyapika pale, yawekee ubunifu. Kuna siku unaweza unaweka hata na mayai kidogo.
Soma soko.
Watu wanakuja, mbona ladha ya leo imebadilika, utaongeza wengine.
Yeah.
Chapati unapika pale, hebu siku nyingine weka na viungo viungo kule. Kuna watu ambao utawavutia, utaona huyu ni mbunifu, na usizoee kwa muda mrefu kwamba kama ni kupika basi unapika vile vile kila siku. Siku nyingine ongeza ka ubunifu kingine kadogo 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 kadogo, mwisho wa siku unapata unazidi kuongeza wateja kwa sababu wanaona ubunifu, na utapata watu ambao wanatamani kujifunza kwako pia. Wewe huwa unafanyeje? Mbona kwako kuna wateja kila mara? Mbona wiki iliyopita nilivyokula chapati zilikuwa tofauti na za wiki hii? Utaendelea kuipalilia biashara yako. Sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo, lakini nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutufungia kwa maombi kabla ya kuondoka hapa.
Asante sana. Kwanza ninaomba niwape watazamaji mawasiliano, wale ambao ungependa pengine kuwasiliana na mimi, au inawezekana siku moja kama hauko Mwanza unasikiliza huko mbali, siku nyingine ukajisikia ukiwa Mwanza tuonane, unifahamu. Nimesema naitwa Askofu Eliab Santos, namba yangu ya simu ni 0754 81 72 12, 0754 81 72 12. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu tulipoanza tulikuita uanze pamoja na sisi na uendelee pamoja na sisi, na tukayosema yawe ya maana, yawe ya msaada kwa wale ambao wanatufuatilia. Nami naamini kwamba umetujalia tumeweza kusema mambo ambayo yatakuwa ni ya maana, yatakuwa ni ya kusaidia kwa wote ambao wamefuatilia programu hii. Bwana, naomba katika jina la Yesu uende kuwabariki watu, wabadilishe namna yao ya kutoa, wabadilishe namna yao kusikia neno lako na kuliheshimu neno lako, wabadilishe namna yao kutenda kazi na commitment yao kwenye kazi wanazozifanya, waepuke vitu ambavyo walishavifanya vya laana, lakini pia zile ambazo tayari umeshavifanya wazitubie, utie ndani mwao moyo wa toba ili kugeuka tena na kuanza upya pamoja na wewe, ili wabariki. Baba, nasema asante nikikushukuru ni katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, karibu tena kwa wakati mwingine.
Amen.
Amina, amina.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa, naamini ya kwamba umejifunza kitu, na naamini ya kwamba kuna kitu ambacho umekiongeza katika njia zako zile ambazo unazifanya kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato, kujipatia uchumi, kuinua uchumi wako. Lakini yote kwa yote basi usisahau, na unapofanya shughuli zako usisahau nafasi ya Mungu ni ipi, usisahau nafasi ya Mungu katika maisha yako, katika kazi yako na katika familia yako. Tuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako. Naitwa Grace Mbise, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Eliab kutoka kanisa la Gilgal hapa mkoani Mwanza, ambaye tumejifunza mengi kabisa kupitia kwake. Kwa heri kwa sasa.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.